Najisikia ni mtu ambaye nimekuwa na nafikiri ni nafasi ya upendeleo kwa sababu tamasha hii ni tamasha kubwa sana, tuseme katika summer hii ya mwaka 2022, moja ya matamasha makubwa kutokea katika nchi yetu ya Tanzania. Basi nafikiri hili ni tamasha ambalo limeweza kuitikisa Afrika kwa sababu kwa yale kama ulivyosema, kwa yale ambayo yalitokea yalikuwa ni mengi, stories zilikuwa ni nyingi, kwa watu wengi walikuwa wanasubiria kuona nini kitatokea. Na usiku wa leo kilichotokea ni DJ JOOZEY kuperform kwenye stage kubwa kama hii na kuweza kuandika historia usiku wa leo. So nafikiri kwangu mimi ni kitu kikubwa sana katika maisha yangu kwa hii kutokea, kwa sababu nimekuwa part ya hichi kitu, nimekuwa part ya show ya KIZZ DANIEL ya. So kwangu mimi najisikia ni mtu wa faraja na nafurahi sana siku ya leo ya.
Wewe najua umehudhuria baadhi ya summer shows ambazo zimefanyika nje na ukilinganisha na hapa the way ambavyo tumeifanya sisi, so far unaonaje utofauti na ukubwa pia ambao mapokezi?
Mapokezi ni makubwa, mimi nafurahi kwa sababu gani? Tanzania kila siku vitu vinazidi kuongezeka, vitu vinazidi kubadilika na tunazidi kuendelea mbele, kwa sababu huwezi kulinganisha show za mwaka 2020, 2019, 2018 na kuendelea huko nyuma, hazikuwa kama hivi. Ni kitu kikubwa cha tofauti, na tunapozungumzia level za international, so hizi ni level. Big shout to Sniper Montana na team nzima State of Vibes kwa kuweza kuleta kitu kikubwa kama hichi na kuweza kuwapa opportunity ma DJ kama mimi na vijana wengine wengi wengi kupata ajira na kuweza kuonekana kimataifa zaidi, kwa sababu Summer Amplified ni tamasha kubwa la kimataifa, sio tu la hapa Tanzania peke yake. Kwa hiyo kwangu mimi ni kitu kikubwa na najisikia mtu wa bahati sana kama nilivyosema mwanzo ya.
Hii ni show ya KIZZ DANIEL, lakini tumekuwa tukishuhudia pia show za ma DJs na zinakuaga kali sana. JOOZEY, lini tunatarajia kufanya kitu kikubwa kama hiki?
Kama mimi kama DJ maybe baada ya miaka mitatu. Baada ya miaka mitatu.
Tutarajie show ya JOOZEY kama JOOZEY.
Yeah, kwa sababu mimi bado mdogo na nataka kuwa mkubwa. Nitakapokuwa mkubwa nitafanya kitu kikubwa. Sasa hivi mimi ni mdogo, nikifanya kitu kitakuwa kidogo zaidi. So mimi sipendi kufanya vitu vidogo, hata show zangu hazijawahi kuwa ndogo, zinakuwa kubwa kuzidi umri wangu mimi. So yeah, wakati sahihi ukifika nitafanya, lakini kwa sasa hivi bado sijafikiria kufanya.
Mimi nikushukuru sana kwa time yako.
Asante sana kaka. Shukrani sana.